Wa msikiti, mashehe wote kwa kunipa fursa hii ya kuzungumza nanyi, na jambo muhimu sana, ndiyo maana leo nimelazimika kuwa hapa. Jambo lenyewe, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tuseme inshallah, tarehe 16 na tarehe 17 mwezi huu wa 12, nazungumzia Jumamosi na Jumapili ya wiki inayofuata, biidhnillahi karim, tutakuwa na mdahalo wa kiimani, mdahalo maalum tutakaokwenda kujadili masala ya kiimani, masala ya dini. Na hii utakuwa ni mdahalo unaonishirikisha mimi kwa upande mmoja, na upande wa pili ndugu yetu Bwana Pasta Ndacha kutoka nchini Kenya. Mdahalo huu ulikuwa ufanyike mwezi wa 6 ama wa 7, kwa sababu wakati niko Nairobi nilipanga nyumba pale maeneo ya Kilimani Nairobi. Kwa wale wanaojua Nairobi Kilimani wanaifahamu. Nilipanga nyumba pale kwa takriban miezi miwili, nilikuwa nikiishi pale katika ratiba zangu za kawaida za kufanya kazi ya dini. Pasta Ndacha alipopata taarifa alikuja kunitembelea nyumbani kwangu na akaniomba kufanya naye mjadala nchini Kenya. Bahati mbaya tarehe tulizozipanga wenzetu ndio walikuwa na maandamano continued ya mambo ya kisiasa, na sisi kwa sababu ni watu tunatunza na kuheshimu amani, tukashauriana tuliache lile jambo mpaka hali itakapokuwa shwari. Niliporudi Tanzania mwezi huu wa 11 uliopita, akaniandikia barua kuniomba turudie tena maamuzi ya kufanya mdahalo. Yeye ameshafanya mdahalo na Mazinge, ameshafanya mdahalo na kina Kinyogoli, ameshafanya mdahalo na mashehe mbalimbali, wahadhiri mbalimbali wa dini, lakini hajawahi kufanya mdahalo na Dr. Sulle. Kwa hiyo akatamani kuona anafanya mdahalo na mimi, na mimi kwa heshima na taadhima nikamridhia tufanye mdahalo huo, na mimi nimeridhika kuwa mwenyeji wake, tuseme inshallah. Sasa mdahalo utafanyika Dar es Salaam. Tarehe ya mdahalo ni 16 na 17 mwezi wa 12, kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana kwa siku mbili tofauti, na naomba hapa uwe makini kunisikiliza. Mdahalo huu mimi nimetamani tuuite mdahalo wa kielimu. Kwa nini nimetamani tuuite mdahalo wa kielimu? Na nimemwambia ndugu yangu Ndacha, nataka uwe mdahalo wa kielimu. Nataka uwe mdahalo wa kielimu kwa sababu naamini miongoni mwa mishale yangu muhimu nitakayoipiga katika kuupigania Uislamu, naamini mshale huu utakwenda kuwa kumbukumbu katika maisha yangu yote yatakayobaki, hata kama nitakufa siku mbili baada ya mdahalo huu. Namuomba sana Mwenyezi Mungu aniweke niufikie hiyo siku na nikadirie kile ambacho amenikadiria katika maisha yangu, ili niweze kuutetea Uislamu katika mshale very sensitive. Mada zitajadiliwa mbili. Mada ya kwanza tutajadili Biblia na Qur'ani, kipi kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu. Mada ya pili tutajadili Uislamu na Ukristo, ipi dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Mada zitakuwa mbili. Mwanzoni mimi nilitaka ziwe tatu. Ya kwanza mimi nilichagua iwe Christmas, ni sikukuu ya kuzaliwa Yesu, kwa sababu tumo ndani ya mwezi wa 12, lakini yeye kaichomoa hiyo mapema kwa sababu kajua moto atakaokutana nao. Kanambia hiyo mimi sitaki tuijadili. Hiyo mada mimi sitaki tuijadili. Naomba tujadili mada nyingine. Tafuta nyingine yoyote. Mimi nikajadili, nikasema tujadili mada niliyochagua mimi, Qur'ani na Biblia, kipi kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu? Yeye akasema basi kama wewe unachagua hiyo, mimi nachagua Uislamu na Ukristo, ipi dini ya haki mbele ya Mungu?
Kwa hiyo tunakwenda kufanya mdahalo wa hizo mada mbili ambazo ni muhimu sana. Kuna baadhi ya watu baada ya kusikia taarifa hii wamekuwa wakipiga simu kuniuliza, Dr. Sulle, unadhani hizo mada utaziweza? Unadhani hayo unayosema utayaweza? Kwani uko nyuma yako yuko nani? Nani atakuwa na wewe? Nataka nikuambieni kitu. Mimi ninapozungumza sayansi au ninapozungumza mambo ya tiba, wale wanaonijua miaka hii ndo wananijua hapo. Huyu Semugwao ananijua vizuri. Mimi kaanza kunirekodi Semugwao hana ndevu. Mdogodogo hana ndevu, sio mvi, hana ndevu. Mdogodogo ananirekodi. Waislamu, mimi mwana historia wa theolojia na Mwenyezi Mungu ameniruzuku kusoma historia za dini. Na katika hili wala msihofu. Mimi nimefanya machache miongoni mwa mengi aliyoyawezesha Mwenyezi Mungu kuyafanya kwa wakubwa kuliko mimi. Saidi Juma mwanafunzi wangu, Alikadogo mwanafunzi wangu, nimewafundisha mimi. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kitanishinda kuutetea Uislamu, lakini sina maana wahadhiri wenzangu hawatakuwepo. Watakuwepo na tutakuwa nao katika mdahalo, lakini tunataka tufanye international, mjadala wa kimataifa, ili kuwe na wasemaji wawili, watu wapime hoja kutoka pande mbili. Marehemu Ahmad Deedat alikuwa akifanya midahalo ya hivi, Dr. Zakir Naik anafanya midahalo ya hivyo, Dr. Khalid Yasini anafanya midahalo ya hivyo, na ndiyo midahalo ya kitaalamu. Midahalo ya kitaalamu haiwi na utitiri wa watu. Mnakaa watu wawili, mnaonesha uwezo wa elimu ili kuifundisha jamii ukweli wa kile mnachokijadili. Lingine niwaambie Waislamu, mimi ni mwanahistoria, sina mashaka juu ya kuutetea Uislamu kupitia vitabu vyote viwili. Naijua Biblia vizuri, sina mashaka juu ya kuijua. Naijua Qur'ani kwa kadri Mungu alivyoniwezesha, na uwezo mkubwa wa kuitetea. Kwa mfano, tunakwenda kujadili mada Qur'ani na Biblia, kipi kitabu cha Mwenyezi Mungu? Unapofanya mjadala, kitu cha kwanza lazima unapotetea kitu, kile kitu unachokitetea kiweze kujitetea chenyewe. Duniani Qur'ani ndiyo kitabu pekee kinaweza kujitetea chenyewe. Vitabu vingine vyote havina uwezo wa kujitetea vyenyewe, lakini Qur'ani ina uwezo wa kujitetea yenyewe. Kikubwa tuwe na elimu ya kufafanua aya na kutoa ufafanuzi wa kutosha na kuunganisha aya juu ya kuitetea Qur'ani. Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu kamteremshia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 611 AD mpaka 633. Miaka 23 Qur'ani imeteremshwa duniani. Miaka 13 imeteremshwa Makka, 611, 623. Miaka 10 Qur'ani imeteremshwa Madina, 623, 633. Mwenyezi Mungu akaweka ndani ya Qur'ani juzuu 30, akaweka sura 114, akaweka aya 6236, akaweka maneno 76,440, akaweka herufi 322,373. Qur'ani hii haiwezi kushindwa kwa mdomo wa mshirikina yoyote. Na nataka niwaambie Qur'ani itakwenda kuonyesha maajabu makubwa tarehe 16 na 17. Na upande wa pili, sisi tunaposema kitabu kitakatifu cha Qur'ani ndio kitabu bora, upande wa pili una mapungufu mengi. Ukisoma Yeremia 8:8, ngoja nifungue ghala ya silaha kidogo. Yaani hizo ndo silaha zinakwenda kutumika, lakini natumia zile za awali. Yale makombora yenyewe yasubiri tarehe 14, amini 16 na 17. Ukisoma Yeremia 8:8, maandiko yanasema hivi: je, mwasemaje sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya torati kuwa uongo. Si mnanielewa au bado nirudie? Mwasemaje sisi tuna akili Na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi, lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya torati kuwa uongo. Andiko hili la Biblia linasema torati yenyewe imefanywa kuwa uongo. Kwa hiyo torati yenyewe ndani yake inathibitisha kuna vitu vya uongo. Mfano 32:24 Genesis, 24:32 Genesis, 24 32, no 32 24 Mwanzo, 32:24 Genesis, sura ya 32 aya 24 ya kitabu cha Mwanzo. Andiko linasema, kisha Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akamfuata akapigana naye, wakapigana na Yakobo. Yakobo anayetajwa hapa ni Nabii Yakobo, mjukuu wa mzee Isihaka, mtoto wa mzee Isihaka, mjukuu wa mzee Ibrahimu. Alipokuwa akipigana naye, Yakobo alipoona kuwa hamshindi, basi yule mtu akamgusa uvungu wa paja ya Yakobo, akamtegua uvungu wa paja ya Yakobo. Yakobo akaanza kulia akimuuliza, niache, usinikamate, we ni nani kwani? Yule mtu akamwambia, kwa nini unaniuliza jina langu? Yakobo akamwambia, usiponibariki sitakuacha, usiponibariki sitakuacha. Yule mtu akamuuliza, kwani wewe jina lako nani? Alafu Yakobo akamwambia, mimi naitwa Yakobo. Akamwambia, basi jina lako hautaitwa tena Yakobo, bali litakuwa Israeli, maana umeshindana na watu na Mungu, nawe umeshinda. Hivi akili ya kawaida Yakobo anaweza kumpiga ngumi Mungu mpaka aombe radhi? Yani sanamu aliyochonga seremala imkungute ngumi mpaka seremala aombe radhi, inawezekana? Sasa andiko hili linatuonyesha Yakobo amempiga ngwala Mungu mpaka Mungu anaomba msamaha, anatoa baraka ili mradi alfajiri isifike watu wasimuone. Haya ndiyo maneno yanakwenda kujitetea eti maandiko matakatifu. Qur'ani itabaki juu kwa gharama yoyote, tuseme inshallah. Sasa naomba mnisikilize vizuri, kwa nini nimekuja hapa na wewe unaweza kushiriki vipi? Wangapi wanapenda kushiriki katika mdahalo huu? Mkono juu. Tushushe. Wangapi wanapenda kushiriki mdahalo huu? Mkono juu. Tushushe. Mdahalo huu utashiriki kwa utaratibu ufuatao. Waislamu na Wakristo tumegawana. Ukumbi una watu 500 na viti vitakuwa 500. Kila mtu atafute washabiki wake wa kwenda kusikiliza upande wake. Mimi washabiki wangu nawataka msikiti wa Mtoro watu 250. Allahu Akbar. Yaani msikiti wa Mtoro mimi ndo naanza kutafuta washabiki wangu, na nataka mkaniunge mkono kwa dhati. Mambo mawili nataka niyafanye. La kwanza, muweke nia kuwepo kwenye shughuli hiyo, labda huo umefiwa na una maiti ndani unakwenda kuzika, huna namna, au una mgonjwa ambaye huwezi kutoka, lazima umsaidie. Lakini dharura nyingine zote funga, njoo tushirikiane katika huo. Leo asubuhi majira ya saa 5 niko mgahawa mmoja na kunywa chai hapa kati nitakuja msikitini. Kuna mama mmoja kanipigia simu kutoka Zanzibar, anasema, "Dokta, mimi nanunua kadi napanda boti na kuja Dar es Salaam kwenye mdahalo huo." Wallahi billahi tallahi, katuma pesa ya kadi ya kiingilio ili ashiriki katika mdahalo. Lakini nimeshapokea simu kutoka Rwanda. Yuko mtu mmoja si Muislamu, Mkristo, hivi ninavyosema anatoka Zambia, ameondoka leo na gari yake, anasema atakaa hapa wiki nzima mpaka mdahalo utimie. Takbir! Nachokiomba kutoka kwako, mdahalo huu unahitaji gharama, na mimi ndio mwenyeji. Gharama za mdahalo huu zinahitaji karibu milioni 10 ya Tanzania. Milioni 4 peke yake ni ukumbi, milioni 2 siku ya kwanza, milioni 2 siku ya pili. Na ule ukumbi ni full AC, lakini ule ukumbi unahitaji viti vya kukaa, lakini ule ukumbi unahitaji tupate soft drinks. Ndio mikutano ya kimataifa, yaani mtu anasikiliza mkutano huku anakunywa maji au juice. Isiyo mkutano wote wanapigana makelele, na ndio maana hata kiingilio hatukuruhusu kila mtu aingie.
Waingie watu kulingana na mahitaji ya mkutano ulivyo. Kwa hiyo mimi nataka watu 250 kutoka katika msikiti wa Mtoro ambao watanisapoti kukusanya fedha za kulipia sehemu ya gharama. Si yote, najua haiwezekani. Mimi nitatoa changu, naomba na nyinyi mnisaidie kutoa gharama zenu ili tushiriki katika mdahalo. So utaratibu wa kuingia ndio utakaosaidia harakati. Sitaki mimi unichangie 10,000 20, usilipe mimi. Naomba mnunue kadi. Mchango ninaotaka kutoka kwenu, naomba mnunue kadi. Yaani uwe tayari kununua kadi. Ununue kadi ili ushiriki katika huu mdahalo. Na kadi ziko za aina mbili. Kuna kadi za kawaida shilingi 20,000 na kuna kadi za VIP shilingi 50,000. Kama kuna watu wanachangia pesa kwenye mziki, kama kuna watu wanaenda kukata kadi kwa ajili ya mpira, kama kuna watu wanakata kadi kwa ajili ya harusi, kwa nini wewe usikate kadi kwenye mjadala wa kazi ya dini? Na hapa nataka nione kipimo cha mapenzi ya Waislamu katika kuisukuma mbele dini ya Mwenyezi Mungu. Mawili, mkinunua kadi hizi, maana yake mzigo wa gharama tunaubeba wote. Lakini msiponunua kadi hizi, mnamwambia Sulle, dini ya Mungu, wewe na Mungu fanyeni mnachoweza, kama Bani Israili walivyomwambia Musa, mwambie Haruna na mwenzake Yefune, mwende mkapigane, mkishinda si ndio tutaingia Yerusalemu. Nahitaji msaada wenu kushiriki katika jambo hili. Naomba watu 200 katika msikiti huu watakaonunua kadi kwa shilingi 20,000 20. Mko zaidi ya watu 400, mlioko sasa ni zaidi ya watu 400. Nani na nani wako tayari kununua kadi hizi hapa hapa, ziwe mfano na watu dunia nzima waone mnanunua kadi hizi, kushiriki jambo hili na kumwambia Mungu kwamba sisi ni wapenzi wa Mwenyezi Mungu na Mtume. Naomba kadi ziletwe hapa, wale vijana wangu waliokuja na kadi, fanya haraka kidogo. Kadi ziko hapa, kadi ziko hapa. 20,000 unanunua ya kawaida, 50,000 unanunua VIP. Za VIP ziko hapa, hizi hapa za VIP. Takbir, takbir! Hizi hapa ndo kadi za VIP. Sorry, niokotee. Hii hapa ndio kadi ya VIP. Na mimi naanza na imamu kukualika. Mimi ninakununulia hiyo. Wewe ukitaka mnunulie Muislamu mwingine. Hiyo ya VIP nimekununulia mimi. Na miongoni mwa watu tutakaokuwa nao Bwana Nuhu Jabiri Mruma, katibu mkuu wa BAKWATA Taifa atashiriki. Sheikh Walidi Alhadi, Sheikh wa mkoa atashiriki. Mwamba nishamkabidhi kadi, ndio unatakiwa ujue jambo hili litakuwa kubwa. Mtasikitika sana kuona Waislamu hamtaniunga mkono. Naomba kila anayeweza kununua moja ya kadi hizi, ima mbili, kadi tatu, kadi tano, kadi 10 kwa ajili ya kupeleka mbele dini ya Allah, naomba ununue kwa ajili ya kuchangia tu gharama za pale. Viti vinahitaji kulipiwa, saundi zinahitaji kulipiwa, jukwaa linahitaji kulipiwa, vyote hivyo ni gharama. Nani wa kwanza, nani wa pili? Anasema mimi niko tayari katika kadi hizo kununua. Simama mwenyewe uje hapa tukukabidhi kadi yako. Niambie Dr. Sulle, mimi nanunua kadi kwa ajili ya mkutano huo, niko tayari kwa ajili ya Allah. Simama uje ununua kadi moja tu. Unaweza mbili nunua, unaweza tatu nunua. Mtu mwingine anaweza kusema Dokta, mbona sisi tunaendaga midahalo bure kila siku? Ukisikia imetolewa bure mkutano, jua kuna watu wameungua. Mimi sitamani kuchangisha, mimi natamani tujichange wenyewe, kila mtu awe mshiriki katika jambo hili. Hii hapa ni 20,000.
Nauliza
Hii kadi ya kwanza, hii 20,000, hii kadi ya pili.
hii ya VIP ni
Na yeyote ananunua VIP, hata wewe kaka nunua VIP.
watu husika.
Anauliza anaweza kununua kwa mtandao.
Unaweza kununua kwa simu, haina shida. Suleiman, naomba uje hapa. Naomba wale wanaosema mimi nanunua kadi, njoo nunue kadi. Kabidhi huyu 20,000.
Hii hapa ni VIP. Hii hapa kaka, VIP imeshaandikwa hapa. Naomba ununue kadi kwa ajili ya mdahalo huu, na kama huwezi kununua sasa, zitakuwepo kwa Saimu Gwao mpaka siku ya mdahalo, zitaendelea kuuzwa. VIP zitakuwepo kwa Saimu Gwao na za kawaida zitakuwepo kwa Saimu Gwao mpaka utakapokuwa siku ya mdahalo. Na kuithibitisha kadi yako ni original, ina muhuri wa moto. Kwa hiyo hamna kufoji. Hii kadi ina muhuri wa moto. Unaweza kutengeneza vyote lakini sio muhuri wa moto. Hii kadi ina muhuri wa moto. Kwa hiyo namba yako ya kadi ndiyo kiti chako cha kukaa. Toa 20,000, nunua kadi hii ili upate kuandaa mkutano. Pewa namba, unalipa. Ukishalipa utapigiwa picha kadi yako, utatumiwa kwenye WhatsApp, alafu utakuwa unajua kiti chako ni namba ngapi. Muda ukifika siku ya shughuli, unaenda unaonyesha simu yako, unakabidhiwa kadi yako getini, unaingia kwenye kiti, unakaa, unasubiri kupata mdahalo wa kujifundisha, mdahalo wa kielimu. Wale ambao wako tayari kununua kadi bado nawapa nafasi. Kadi zitakuwepo kwa sehemu kwao, lakini pia zitakuwepo ofisini kwangu Islah Islamic Dua Center iliyopo Ilala Bungoni, barabara ya Sharifu Shamba, nyumba nambari 3, saa 2 asubuhi kila siku mpaka saa 3 usiku kadi hapo zinauzwa. Beba 20,000 yako, njoo ununue kadi. Beba 50,000 yako, njoo ununue kadi. Kama hilo halitoshi, fanya kitu kingine. Unaweza kulipa kwa mtandao. Lipa kwenye simu. Namba ya kulipa unaweza ukapiga namba 0710 800 700, itakupa maelekezo. 0710 800 700 itakupa maelekezo namba gani ya kulipa na vipi utapatiwa kadi yako na vipi utakuwa umejihakikishia kuwa mshiriki katika jambo hili. Inshallah, baada ya maelezo haya tuingie kwenye dua ili tumalize jambo. Unataka kadi au unataka kusema?
Mimi nilikuwa nataka kutoa mchango wangu jinsi nitakavyoweza, inawezekana?
Unataka kutoa mchango wako lakini hutaki kadi.
Kutoa mchango wangu jinsi nitakavyoweza.
Inshallah kadi unavyoweza mpe huyu bwana mchango wako. Bwana mmoja anasema yeye hata hana uwezo wa kununua kadi 20,000, lakini ana shilingi 10,000 anataka kuitoa mchango wake kama sadaka. Na mimi nimeiruhusu aiweke kwa bwana katibu hapa, ndugu yangu Sheikh Suleiman Mbogo, yeye ndo katibu wangu wa kuratibu ratiba za jambo hili mpaka litakapokamilika biidhnillahi karim. Tuseme inshallah. Al-Fatiha. Amina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina.